Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayenisikiliza na kuniangalia, ninataka tujifunze kufanikiwa katika Mungu. Kufanikiwa inategemeana na baadhi ya vitu. Kwanza, kufanikiwa kimungu ni kanuni. Baraka za Mungu ili uweze kuziona lazima ufuate kwanza kanuni, ambayo nataka tuangalie baadhi ya kanuni na baadhi ya njia ambazo unaweza kuzipitia ili uweze kuziishi zile baraka za Mungu. Kwanza ukisoma Mwanzo 12 na ule mstari wa kwanza ndo unaweza kuona ukitaka kubarikiwa katika Mungu lazima umuulize Mungu ukae katika eneo gani, ukae eneo gani ili uweze kufanikiwa. Ndio maana Ibrahim alitolewa katika eneo moja kupelekwa katika eneo lingine kwa sababu ya mafanikio yake yako katika hilo eneo. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, kitu cha kwanza kabisa lazima ukae eneo fulani, ndipo unaweza kukutana na baraka zako. Sio kila eneo unaweza ukakutana na baraka zako, bali kuna eneo ambalo Mungu amekuandalia. Ndio maana mtu mwingine anaweza kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya kutafuta maisha, maana kule ndio Mungu amemwandalia baraka zake kule. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, kitu cha kwanza lazima uwe katika eneo fulani, lakini kitu cha pili lazima uwe na jina fulani. Ndio maana huwezi kuitwa Tabu alafu ukaishi kama tajiri, utaishi kama tabu tabu zile ambazo zinafanyika. Kwa hiyo ninataka nikueleweshe kidogo. Ukitaka kufanikiwa, cha kwanza tumeona uwe na eneo, ukae katika eneo fulani, lakini cha pili ukae, uwe na jina fulani, uwe na jina fulani, basi ndio unaweza ukafanikiwa. Hiyo unaipata kwenye Mwanzo 17 na ule mstari wa 5. Ukae katika uwe na jina fulani. Hivi ninataka tu ujifunze kwamba au uelewe kwamba kwa nini lazima uwe na jina. Jina limetambulisha mtu, jina ni utambulisho wa mtu, jina ni maisha. Kwa hiyo sasa jina, ndio maana wachawi wakitaka kukufunga hawatafunga sura yako, watafunga jina lako. Wachawi wakitaka kuharibu maisha yako wataharibu kupitia jina lako, ndipo wanaweza kukupata, kwa sababu jina ni utambulisho. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa pia lazima uwe na jina fulani. Lakini kitu kingine cha tatu, lazima uambatane na watu fulani. Ili uweze kufanikiwa lazima uambatane na watu fulani. Ukiambatana na watu ambao wana tabia za uharibifu, hakikisha na wewe maisha yako yataendana na wale watu wenye tabia za uharibifu. Lakini ukitaka kufanikiwa, ambatana na watu waliofanikiwa au wenye maarifa au wenye namna ya kukufanya ufanikiwe. Manake namaanisha uambatane na rafiki sahihi. Sio kila mtu anaweza kuwa rafiki yako. Sio kila mtu anaweza kuwa rafiki yako. Kuna mtu atakufaa kwa hichi kipindi, lakini kwa kipindi kijacho hawezi kukufaa huyo mtu. Lakini kuna mtu kipindi kile hakufai, lakini kipindi kingine atakufaa. Kwa hiyo lazima ujifunze kwa wakati huu, ukitaka kufanikiwa lazima uambatane na watu fulani, lazima uambatane na aina ya watu kulingana na maono ulio nayo. Kama wewe ni mchungaji, huwezi ambatana na mfugaji, lazima utaambatana na watumishi wenzako, kwa sababu kuna namna moja ama nyingine unaweza ukajifunza kupitia kwao. Kama wewe ni mfanyabiashara, unaweza ukajifunza kuhusu biashara, unaweza ukaambatana na wafanyabiashara, kwa sababu ukiambatana na wafanyabiashara unaweza ukajifunza kwa namna moja ama nyingine namna ya kufanya biashara. Kama wewe ni mkulima, lazima uambatane na wakulima, kwa sababu unaweza kujifunza kupitia kwao. Huwezi niambia wewe ni mkulima alafu unaambatana na wafugaji, manake kwenye kulima huwezi fanikiwa kwenye kilimo. Lazima uambatane na watu. Wewe unataka kuwa mtu mkuu, unaambatana na mtu ambaye mawazo yake yako chini, manake huwezi kufanikiwa kirahisi, huwezi kufanikiwa kirahisi. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa ukifanye, mafanikio yanahitaji Sehemu uliyowekeza lazima utoe sadaka sehemu sahihi. Sio kila sehemu unaweza ukatoa sadaka. Sadaka sio kwa Wakristo tu, sadaka ni kwa dini zote, ni kwa imani zote, lakini lazima uangalie sadaka unatoa eneo gani. Lazima utoe eneo ambalo ni sahihi, basi pale ndio unaweza ukapata baraka ama unaweza ukaishi katika baraka zako. Lakini kitu kingine, uwe na nguvu fulani. Nguvu zetu zinapatikana kwa watu, nguvu zetu zinapatikana mahali ambapo madhabahu inayokulelea na kukutunza, nguvu zetu zinapatikana mahali pale. Kwa hiyo lazima uwe na nguvu fulani ili kusudi uweze kufanikiwa. Lazima uwe na nguvu ya watu, lazima uwe na nguvu ambazo zinakuwezesha. Yawezekana kuwa ni nguvu za kiroho. Kwa hiyo lazima uwe na nguvu fulani ili kusudi uweze kuwa katika mafanikio ama uweze kuwa katika baraka. Lakini kitu kingine, lazima utii masharti. Eneo lolote lile ambalo unataka baraka, kama ni baraka za Mungu, baraka za Mungu zina kanuni. Lazima utii masharti, lazima ujue sheria ya Mungu na uweze kuishi sheria ya Mungu. Basi ndipo ambapo unaweza kuishi katika baraka, ndipo ambapo unaweza kutembea katika baraka. Kwa hiyo ninakusihi na ninakushauri, zijue kanuni. Lazima utii masharti. Kama madhabahu uliopo, ukitaka kufanikiwa katika ile madhabahu, kitu cha kwanza lazima ujue ile madhabahu ina masharti gani. Iwe ni madhabahu popote unapoabudu, lakini katika Mungu lazima ujue madhabahu ile ina utaratibu gani, ibadani wanaingia saa ngapi, wanatoka saa ngapi, desturi zao zikoje. Ukitii manake utazipata baraka katika madhabahu hiyo. Nje na hapo huwezi kuzipata baraka hata kama uko kwenye madhabahu sahihi. Usipoweza kutii mamlaka iliyoko pale ama taratibu zilizoko pale, huwezi kuzichukua baraka za mahali hapo. Lakini kitu kingine, lazima uwe mtu wa ibada. Ukiwa mtu wa ibada, mwanadamu aliumbwa asili yake ni kwa ajili ya kuabudu. Ukiwa mtu wa ibada, manake ile nguvu ya ibada, unapomwabudu Mungu, ushirika wako na Mungu mara kwa mara, atakupa mafunuo, atakupa kibali yeye cha kukutana na watu ambao wanaweza wakakuunganisha na baraka zako. Unaweza ukakutana na watu ambao wanaweza wakakuvusha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa ibada. Ukiwa na ibada, maanake uwezo ule wa Mungu ambaye utakuwa unatengeneza ushirika wa mara kwa mara, huo uwezo unaweza ukakufanikisha kwenye kile kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Lakini kitu kingine ambacho, baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukafanikiwa pia, vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukafanikiwa, Mithali 10 na ule mstari wa 4, lazima uwe na bidii. Ukiwa na bidii lazima unaweza ukafanikiwa. Bidii itakufanya ufanikiwe. Kama umeamua kufanya jambo fulani, lifanye kwa bidii, lazima ufanikiwe. Na kitu kingine, lazima uwe mwaminifu. Ukishafanya kitu kwa uaminifu, lazima baraka za Mungu zinakuwa ziko pale. Kufanikiwa kwako ni lazima. Kuna watu hawafanikiwi kwa sababu ya kitu kidogo tu, uaminifu. Lakini pia mafanikio yanahitaji uvumilivu. Lazima uwe mvumilivu. Luka 18 na ule mstari wa 7, lazima uwe mvumilivu. Ukiwa mvumilivu, lazima baraka ziishi katika nyumba yako. Ukiwa mvumilivu, unaweza kuwa ni mtu ambaye unakutana na vitu, unakutana na changamoto, lakini uvumilivu haukutoi kwenye baraka. Uvumilivu haukutoi kwenye baraka zako. Uvumilivu haukutoi. Uvumilivu utakufanya usitoke kwenye mpango ulio nao. Lakini kitu kingine, lazima uwe mbunifu, lazima uwe na maarifa. Jifunze kwa watu waliofanikiwa. Kaa mbele za Mungu, muulize Mungu nini ambacho unaweza kufanya ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo jifunze, lazima uwe na maarifa, lazima uwe na ufahamu, uwe na uelewa. Ukitaka kufanikiwa katika jambo lolote hilo unaloliendea, lazima uwe na maarifa katika hilo, lazima uwe na uelewa katika hilo. Tafuta kujua mara kwa mara. Lakini vitu vingine, mafanikio yanakuja Ukiwa na hekima pia unaweza kuwa na mamilioni. Usipokuwa na hekima hutaweza kuyatunza yale mamilioni, lakini mtu mwenye hekima anaweza kuzalisha 10,000 ikazaa 100,000 na 100,000 ikazaa mamilioni. Hekima. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kufanikiwa, ni vitu ambavyo ukivielewa, ni vitu ambavyo ukiviishi, ni vitu ambavyo ukivifanya lazima ufanikiwe. God bless you.